Hiyo iko 100%. Hamjamboni, haleluya, hamjamboni. Anyway, karibuni tena katika channel yangu. Kwa majina ni Betty, na wale ambao ni wageni nimeona tumeongezeka kidogo kiasi, nashukuru sana na mbarikiwe. Sasa leo tunataka nitaka nieleze ama nisaidie ama niseme. Kesho ni full moon. Kesho tarehe 14 ni full moon. So full moon inamaanisha kwa wale ambao wanaelewa, inasaidia kama inasaidia kwa maombi. Full moon kesho. Na nikasema ikiwa ni full moon, damu ya mwanamke inasaidianga nini kwa mwanamume, yani kwa katika maisha, si ya mwanamume, si ya mwanamke na si ya maisha, inasaidia nini? Nikasema ikiwa pengine kesho ni, tukisema sasa kesho ni full moon, unaweza ukaombea ama ukawish. Kwa wale ambao mko kwenye period kesho ama kuanzia leo uko kwenye period, then kesho ni wakati wako mzuri wa kuomba chenye ambacho unataka. Kama pengine unataka kuombea ndoa yako, unataka kuombea relationship yako, unataka kuombea bwanako, yani unataka kuombea kitu chochote kile. Kama unataka kulaani kitu chochote, kama unataka kuharibu kitu chochote, kama unataka kitu chochote kile ambacho kinaweza unataka, pengine unaona hakikustahili na kimekuchokesha, then full moon ni wakati wako. Unaweza, kuna wale ambao mtaombea jambo zuri, pengine unataka kupata kazi, na kuna wale ambao wataombea jambo fulani, pengine ndoa yangu ama uhusiano wangu umepungua kwa mwanamume fulani, unaweza kuomba kesho. Most of the time unaweza kuchukua damu ukaweka kwa maji na ukaombea, ukaomba maombi ya kawaida. Ni full moon. Kwa wale ambao mko kwenye period kesho, mko na bahati. Kwa wale ambao pengine mtakoko mmeshafika, mshapitisha wakati wa kwamba hamwezi kupata damu tena, ama pengine wale ambao pengine hamjaanza kureceive ama hamjaanza kupokea siku zenu za mwezi, then kwa wale ambao wale ambao tayari washapita kiungo ama washapita miaka, wewe unaweza kuambia mtoto wako wa kiume, wa kike ambaye anapata periods akakusaidia kwa maombi. Na si maombi tu, ni kuongea tu jambo fulani. Nataka jambo, unaweza kumwandikia mtoto wako ukamwambia jambo fulani, nataka pengine huu mwaka nifanikiwe na kazi nzuri, nataka huu mwaka ni pengine nisafiri, nataka huu mwaka pengine nifanye jambo fulani, nataka huu mwaka nijenge, nataka huu mwaka vitu kama hizo. Tumeelewana? So unaweza kumwandikia mtoto wako na akavisema. Na atavisema wakati gani? Anaweza kuvisema wakati wote, but saa 7. Saa 7 mchana ama saa 7 usiku, then anaweza kuongea hayo maneno. So kwa vile ni mtoto mdogo atakuwa pengine anataka kulala, atafanya mchana. Na kama pengine wewe ni mwanamke na huna mtoto wa kike, unaweza kumwambia mtoto wa kiume, lakini yeye atafanya mchana, ataangalia jua. Wewe mtoto wa kike ataangalia mwezi. That is maybe itakuwa ni usiku. Tukienda kwa upande wa mtoto wa kike, yes, itakuwa ni usiku, yeye ataangalia mwezi, ataongea akisema akiangalia mwezi. Lakini mtoto wa kiume ataangalia jua. Wakati jua litakuwa linatua chini, ile mvua inakaa kama orange vile ambapo anaenda pale chini, then ni wakati wako wa mtoto wa kiume unaweza kumwambia aongee yale maneno venye ambavyo anataka, ama wewe kama baba unaweza kumwambia mtoto wako wa kiume akafanya hivyo. Kama pengine mtoto wako wa kike, of course mwanaume hawezi kuambia mtoto wa kike akamfanyia jambo kama hilo, kwa sababu itakuwa ni aibu. Kama kwa mfano msichana wake yapokea, itakuwa ni aibu kwake. Lakini ikiwa ni wewe mama unaweza kuambia both ways, lakini kama ni mwanaume unaweza kuambia mtoto wako wa kiume akakufanyia hivyo. So ni kesho ni full moon. Nikasema nataka niregelee tena kwa topic nyingine. Nikasema huu mwaka ni mwaka wa sisi wenyewe kujipenda. Tumeelewana? Ni mwaka wa sisi wenyewe kujipenda kiasi cha kwamba unajiweka kipaumbele.
Wanawake sisi tukipenda tunapendanga, tunajisahau. Wewe mwanamke ukishapenda mwanaume unampenda, unajisahau kwamba uko na maisha yako. Jiweke kipaumbele, pima maji na unga. Ukiona red flags, jua hizi ni red flags na hizi ni blue colors. Tafadhali jiepushe na hizo vitu. Ukiona pengine mwanaume hakupendi, hakutaki, wewe ndio unajilazimisha, jitahidi sana uweze kujiondoa hapo mahali ili usiumie. Huu si mwaka wa kuteseka, huu ni mwaka wa kujipenda, kujipenda. Haya, sasa na tukisema wakati wa kujipenda, unaweza kujiombea wewe mwenyewe. Nikasema periods zinaweza kufanya mambo mengi, damu zako za mwili zinaweza kufanya mambo mengi. Unaweza ku cleanse, ukatoa laana, ukatoa shida, ukatoa madhambi, ukatoa machawi na nini na nini na damu yako ya wewe mwanamke. Jambo la kufanya na damu yako ni nini? Kama pengine utakuwa unamwaga ama pengine unapokea, unaenda pale bafuni wakati ule ambapo utakuwa unaoga, make sure umeweka kidogo tu, itatoe na yenyewe pale. Wakati huwa saa zingine wakati ukioga zinamwagika, ama pengine ukijimwagia maji, hakikisha umeweka beseni lako pale mahali, alafu yale maji ndio utayaombea. Utaomba maombi ya kawaida. Tumeelewana? Utaomba maombi ya kawaida. Unaweza kuchukua verse yoyote kwa plasma, unaweza kuchukua verse yoyote kwa verse yoyote ile kwa Bible, ukaweka maombi yako pale ndani ya mafanikio, mahali ambapo walikuwa pamekwama, hata kama pengine ulikuwa umekaliwa, then hapo mahali pataweza kufungukia na maisha yako yataendelea vizuri bila shida. Tumeelewana? Wewe kama mwanamke na unaona pengine mume wako ana kambe anataka anageuka geuka, hakutaki kambe nini, na bado wewe unamtaka, then unaweza kutumia ile ile damu kwa kuweza kumfanya yule mwanamume kukupenda, na ni kwa maombi peke yake. Nimesema damu inaweza ku cleanse, damu inaweza kuharibu, damu inaweza kufanya watu wakafarakana. Unaona pengine bwanako ako na mwanamume mwingine, mwanamke mwingine mahali, na unajua kabisa anatembea na yule mwanamke, then damu yako inaweza kufanya hayo mambo yote. Unataka pengine bwanako akupende zaidi mpaka achanganyikiwe, then damu yako unaweza kutumia. Unaweza kutumia vipi? Chukua padi yako, andika majina yake vizuri, eka pale, tumia. Lakini kumbuka ni mwanamume mwenye unajua huu mwanamume atakuja kunioa, kwa sababu huwa inafanya mwanamume anachanganyikiwa. Damu inafanya mwanamume anachanganyikiwa, anakuwa sasa yeye aka kama zezeta, ni wewe peke yake anakuona. So make sure chochote ambacho utakuwa unafanyia hiyo damu, unafanya hiyo damu na uhakika kwamba huu mwanamume ndiye mimi namtaka na atakuja kunioa, na ama tumepanga kuoana, lakini ameanza kunirukaruka. Na ukiona pengine huu mwanamume ni wa kupita njia, haumtaki, ama hata kama uko naye lakini unajua huyu hata kuja kunioa, huyo mwanamume usiwe kumfanyia hicho kitu, kwa sababu damu ina uzito. Damu ya mwanamke iko na uzito. Nimesema mwanaume, damu ya mwanamke ina uzito kwa mtu yoyote yule, kwa jambo lolote lile. Unataka bwanako afanikiwe, unaweza kutumia damu, ukuombe ile damu. Tumeelewana? Yeah, hivyo ndio nilikuwa nataka kusema. So hiyo kitu unaweza kutumia na ikakusaidia mahali popote pale ambapo unataka chochote kile ambacho unataka kufanikiwe, then tumeelewana. Hiyo inaweza kufanyika. Na wanaume, mwanaume yoyote ama mwanamke, usiwahi kulala na mwanamke, ama mwanaume usiwahi kulala na mwanamke akiwa yuko kwenye damu. Topic ya wakati mwingine hiyo. Usiwahi kulala na mwanamke yuko kwenye damu. Pili, usiwahi kukisi mwanamke kama humpendi. Tatu, usiwahi kumlamba mwanamke kule chini ikiwa hauna haja na yeye. Hiyo ni topic ya wakati mwingine, tukutane na wakati mwingine nitaongea, itakuwa ni topic ya next time. So in case nitakuwa nimekumbuka, mnikumbushe. Karibu tena katika channel yangu, nawapenda sana, niko jikoni lakini tutaongea.